Leo hii nimeweza kuwaita hapa. Kuna jambo ambalo ningependa kuuliza serikali kuhusu usalama ya naibu wa rais. Tumepata habari kwamba kulikuwa na drone ambayo iliweza kuzunguka katika makao yake naibu wa rais, na hadi wa sasa tumepata habari kwamba wenye walihusika na hiyo mambo ya drone wameweza kushikwa, na hatujaelezwa kwamba drone hiyo iko wapi. Je, hiyo drone ambayo waliweza kuchukua mapicha katika makazi ya naibu wa rais imeweza kuharibiwa ama zimechukuliwa na ni nani ako naye? Na kama pato haijaharibiwa kuwa destroyed, inafanya nini? Haita ikirudishwa pengine haitafanya kazi nyingine ambayo pengine wale watu walikuwa na lengo la kufanya naye shughuli zao za pengine kutisha maisha ya naibu wa rais. Mimi hapa nataka niseme ya kwamba Wakenya wengi wamejiuliza maswali mengi kuhusu hiyo drone ambayo iliweza kutembea katika makazi yake naibu wa rais, na imetupatia mshtuko kubwa sana kwamba drone kupatikana katika makazi ya rais ikizunguka, naibu wa rais ikizunguka kuchukua mapicha. Nini lengo lake hasa ya hiyo drone kuchukua mapicha? Hiyo drone ilikuwa stray drone ama ilikuwa imekuwa set? Kwa sababu hakuna drone ambaye inaweza kuzunguka mahali pasipo na mtu ambaye alikuwa tayari ana set hiyo kitu ikiwa inazunguka, kwa sababu lazima epe kwa kunao manyumba ambazo ziko juu. Huyo mtu alikuwa na lengo kamili ya kuweza kuchukua picha na pengine ako na lengo lake tofauti kuhusu hiyo mapicha ambayo alikuwa anataka kuchukua katika makazi ya naibu wa rais. So kwa hivyo sisi kama wakaaji ama viongozi na wananchi wa Kenya tunajiuliza maswali mengi na imetupatia mshtuko kubwa sana. Tumestuka kwa sababu hatujawahi kusikia, na kuna sheria ambaye ina govern mambo ya drones. Kama unataka kuchukua picha lazima uwe na ruhusa kutoka kwa wale watu wa communication. Huyu mtu ambaye aliweza kutupa drone yake alikuwa na kibali gani? Na hata kama alikuwa ameshikwa na kuulizwa kama mbona ulienda huko, ni lazima huyo mtu achunguzwe vizuri na tuambiwe kama Wakenya kwamba lengo hasa ya hiyo drone ilikuwa ni kazi yake ilikuwa ni kufanya nini. So tunataka Wakenya wanataka kujua, nataka tuelezwe malengo hasa na tuelezwe baada ya mtu kuchukua hiyo mapicha aliweza kudownload na akaweka wapi. Lazima ifuatwe mpaka ijulikane mahali ambapo aliweza kutoa hiyo nini mapicha na pengine kusambaza ama kutumania mtu ambaye alikuwa na lengo fulani kuhusu makazi ya naibu rais. Nataka niseme ya kwamba tunataka sisi kama Wakenya tunataka tuhakikishiwe usalama ya naibu wa rais, kwa sababu kama vitu kama hizo zikizunguka pengine hiyo inaitisha maisha, inatisha uongozi, inatisha maisha ya naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na watu wasichukue kama ni kitu rahisi. Mimi hapa nimejiuliza maswali mengi kama wale wengine wa Kenya wanavyojiuliza maswali haya. Imeweza kuwa ni kitu ambayo imestua watu na watu ngali watu imepata katika mashangao kwamba kama sasa drone inazunguka kwa sehemu ambazo ni ya serikali, usalama ya watu wengine inakaa namna gani? So kwa hivyo ndio kitu ambayo nataka kusema kwamba tunataka tuhakikishiwe usalama ya naibu wa rais na huyo mtu, wale watu ambao walikuwa, huyo mtu ambaye amechukua hiyo alituma hiyo drone, sio yeye peke yake, kuna team ambao walikuwa nazo ambao walikuwa na lengo fiche ambao wanataka kutumia hiyo drone kwa mambo yao binafsi. So kwa hivyo nataka niseme kwamba serikali wasituambie kwamba tumeshika mtu mmoja, lazima uchunguzi kamili ifanyiwe na tuhakikishiwe kwamba hiyo malengo ya hiyo drone ilikuwa ni nini. Hiyo nataka niseme hivi kwa sababu naibu wa rais ni deputy president ya Jamhuri ya Kenya, na watu wasichukue usalama wake kama kitu rahisi. Watu wasichukue kama ni rahisi, kwa sababu tunahitaji yeye kuongoza Kenya hii baada ya Uhuru Muigai Kenyatta. Na watu wasijaribu kutishia yeye maisha yake ama kuleta vitu kama hizo ambazo haitaweza kukubalika katika wananchi wa Kenya. Sisi wananchi wa Kenya ni security ya naibu wa rais, na hatutaki wengine kuchezea. Tunataka kusema ya kwamba sisi tunapoongea tunataka usalama wake, tuongea tuone ya kwamba yeye is our leader ambaye Anasaidiana na rais wa Jamhuri ya Kenya katika uongozi ya nchi hii. Mambo ya COVID, nataka nikuseme mambo ya COVID. Hii mambo ya COVID ambayo mnaona imeendelea sana ni shida. Tunapoongea sasa, watu wengi wanataka chanjo, na tumepata habari kwamba zingine zitachelewa mpaka the second chanjo ya pili itachelewa. Ni nini inafanya kuchelewa? Ni kwa sababu pengine pesa haziko. Sasa nataka niungane na Mheshimiwa Oparanya, naibu kiongozi wa chama cha ODM, kwamba pesa ambazo zingeenda kwa PPI sirudishwe, siende kwa dawa ya hii mambo ya COVID, ili wananchi wa Kenya wapate dawa. Na nataka niseme ya kwamba pole, nataka nisitoe pole zangu kwa mbunge Koinange na kwa familia ya mbunge Koinange, kwa sababu tulipata habari kwamba leo alituacha na hii iliweza kupoteza maisha yake katika hii mambo ya COVID. So nataka niseme ya kwamba hii imekuwa ni changa, na nataka niombe kwamba serikali, nataka niombe rais kwamba mambo ya BBI tuweke aside ile pesa ambayo tungefanya na BBI, mambo ya referendum na mambo yote, so pesa zote zijumuishwe yote siende kwa dawa, na ili tuweze kusaidia Wakenya. Hiyo ndio ombi langu ambayo ningetaka kusema kwamba tuweze kupeleka hiyo pesa zote, kwa sababu tunaona sasa tumekabiliwa na hii changa, na pile Oparanya ameongea na viongozi wale wa ODM, sisi wote tunaunga mkono kwamba hiyo pesa silete sote siende kwa hii mambo, tupikane kwa hii na tupikane na hii mambo ya ugonjwa ambayo inaitwa corona. Ile dawa iletwe, wananchi waweze kusaidika, watu wote waweze kuchanjwa na waweze kupata chanjo ya pili vile vile, kwa sababu tumepata habari kwamba mpaka mwezi wa 5 na pengine nataka tuulize kama haitakuwa na shida, then tutaongojea, lakini siendelee, watu waendelee kuchanjwa. Na kama pesa hasiko, hiyo pesa za PPI siende sote kwa mambo ya dawa, ndio wananchi wa Kenya waweze kusaidika. Asante.
Yeah.